Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, aliyenijalia kusimama hapa siku hii ya leo. Lakini la pili ni kushukuru wewe kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia kwenye taarifa za utekelezaji wa shughuli za kamati za Bunge 2018 2019 ambayo ni kamati ya maendeleo ya jamii, serikali za mitaa na ukimwi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba niende kwenye swala linalohusu maboma. Katika maboma ambayo yamejengwa na wananchi kwenye swala la afya na elimu, ikiwa ni madarasa pamoja na zahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, maboma haya ni mengi sana katika nchi hii. Sasa inapotokea kwamba nguvu za wananchi ambazo zimetumika, wananchi ambao wamejitolea kwa dhati kabisa kujenga maboma yale, na ikaonekana kwamba nguvu za wananchi hawa zinapotea bure, wananchi hawawezi kuielewa kabisa serikali dhidi ya nguvu zao ambazo zinapotea bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba serikali iangalie namna ya kuweka mkakati wa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba maboma yale yanamaliziwa na watoto wetu waweze kuanza kuyatumia madarasa, lakini pia zahanati na vituo vya afya vianze kutumika haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwenye swala la Local Government Development Grant. Mheshimiwa Spika, huu mfuko ulikuwa unasaidia sana katika halmashauri zetu. Sasa najiuliza ni kwa nini serikali imeondoa huu mfuko? Na kama kulikuwa na changamoto zozote, kwa nini serikali isimaintain huu mfuko ili mwisho wa siku uweze kuendelea kusaidia katika halmashauri zetu? Mheshimiwa Spika, kuna swala linahusu TARURA. TARURA ni jambo ambalo limeletwa kama ugatuaji wa madaraka katika serikali za mitaa. Lakini TARURA huyu yeye ni kama wakala tu katika halmashauri hizo, kwa sababu barabara ni za halmashauri, lakini pia hata fedha ni za halmashauri. Lakini mimi nashangaa sana huyu TARURA anaposhindwa kuwa miongoni mwa wajumbe ambao wanashiriki kwenye vikao vya mabaraza ya halmashauri zetu ili kufanya ushirikishwaji na wale madiwani waweze kusema ni barabara ipi ambayo inatakiwa itengenezwe, badala ya TARURA wao kukaa tu kama kakikundi pembeni wakaanza kujipangia wenyewe kwamba tunakwenda kutengeneza barabara hii, barabara hii, bila kujali kipaumbele ambacho wananchi ambao ni wanawakilishwa na madiwani ndio wanajua kipaumbele cha barabara za kutengenezwa. Mheshimiwa Spika, mimi nilidhani kwamba huu utaratibu ungerekebishwa kwa sababu, yani nitolee tu mfano kwamba anakuja mtu anaingia nyumbani kwako, anaanza kuchukua sufuria jikoni, anaenda chumbani kupika, anavuruga utaratibu. Kwa hiyo ni vizuri hawa TARURA wakashirikishana na wakawa wanaripoti kwa halmashauri ili waweze kubainisha vizuri zile barabara na taratibu zote ziweze kwenda sawia. Mimi ninachoamini ni kwamba diwani wa halmashauri au halmashauri haitakuwa na mamlaka ya kupanga au kutafuta wazabuni au kufanyaje, lakini hata kuelekeza tu kwamba nadhani barabara hii kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani ingefaa itengenezwe kwa sasa kulingana na changamoto iliyopo, nayo pia wananyimwa. Ni jambo gumu sana. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye swala la watumishi wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la afya na elimu kuna changamoto ya watumishi, hasa hapa kwenye swala la afya.
Zahanati zetu unakwenda unakuta labda kuna madaktari, daktari mmoja, aidha pengine hapana daktari kabisa, ni mhudumu tu wa kawaida, kama nesi anafanya kazi za udaktari, huyo huyo azalishe, huyo huyo afanye nini. Kwa hiyo kumekuwa na shida kubwa sana. Utendaji kwenye zahanati zetu na vituo vya afya haviridhishi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaendelea kuwaumiza wananchi wetu, watakuwa wapati matibabu yale yanayostahili kulingana na vile ambavyo ingefaa. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niende kwenye swala la ukimwi. Naomba hapa mnisikilize kwa makini sana. Mheshimiwa Spika, 90 90 90 Tanzania inawezekana. Lakini Mheshimiwa Spika, inawezekana pale tu ambapo kutakuwa na ruhusa ya watu kujipima wenyewe. Kuna watu wengine wanaona aibu kwenda kupimwa kwenye vituo vya upimaji, hasa wanaume. Hawa ndo wamekuwa wakifanya kazi ya kusema kwamba madamu wewe umepima basi tutakuwa tuko sawa. Si kweli. Ni kwa sababu tu wanaona aibu kwenda kupima. Lakini utaratibu wa kupima kila mtu akajipima mwenyewe utakuwa ni mzuri zaidi, kwamba mnaweza mkakaa watu wawili wenyewe mkajipima, ukampima mwenzako na wewe mkapata majibu hapo hapo. Lakini pia niseme katika swala la ukimwi, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mkono sweta. Mkono sweta, Mheshimiwa Spika, kwa utafiti ambao umefanyika,
Mheshimiwa Jackline, Kiswahili hiki cha sijui kama kila mtu anaelewa ni kitu gani hicho.
Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Spika, na siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, ili jina lilikuwa yani wamejaribu kuliboresha sana. Badala ya kuita govi wamesema mkono sweta. Sasa angalau limeboreshwa boreshwa. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa.
mkono sweta ni janga.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Jackline, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba jambo hilo hata bunge la Kenya lilishughulikia na likaweka wataalam mbele ya mlango wa bunge. Wale wabunge ambao walikaguliwa na kuona wana hali hiyo wakapata tiba mara moja. Kwa hiyo anachokizungumza ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Spika, unaweza ukachukua utaratibu huo ili kupunguza maambukizi.
Mheshimiwa Jackline, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea kwa mikono miwili. Na tutaanza, mimi nilikuwa na shauri tuanze na wabunge wote humu ndani ambao pengine watabainika hawajafanya hiyo tohara, basi wafanyiwe tohara mara moja. Mheshimiwa
Hoja yako haikuungwa mkono bahati mbaya. Endelea Mheshimiwa.
Spika, naomba nilindie dakika zangu. Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni tatizo kubwa. Ili kufikia 90 90 90 ni lazima tuhakikishe kwamba mikono sweta yote inaondolewa. Hapo ndipo tutakapofikia 90 90 90. Mheshimiwa Spika, utafiti uliofanyika ni kwamba mkono sweta umekuwa ukiambukiza magonjwa mbalimbali ikiwepo pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Hii inaambukiza kwa mwenye mkono sweta, lakini pia inaambukiza kwa mwanamke kwa 60%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Labda niseme kwamba ni namna gani ambavyo unaambukiza ukimwi, lakini pia umekuwa ukiambukiza kansa. Kuna baadhi, endapo kama mkono sweta ule umekutwa na virusi aina ya human papilloma virus, ni wazi, ni rahisi kumwambukiza mwanamke virusi hivyo ambavyo mwisho wa siku mwanamke anakuwa anapata kansa ya kizazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba sana.
Taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Jackline, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa kwamba ile hoja ya kuomba waume ambao hawajapata suna au tohara wafanyiwe ili kuondoa mikono sweta, wakati unatoa wengine tulikuwa kidogo hatukusikii vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikupe taarifa uirudie tena ili tukuunge mkono.
Mheshimiwa Jackline, una dakika 2 tu umalizie.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli sasa naongea kwa masikitiko sana. Pale unapoona kwamba hawa wanaume wenye mikono sweta wanakwenda kuwaambukiza wanawake wenzetu, ikiwepo pengine na wanawake wengine pengine kama itatokea.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu.
Mheshimiwa Jackline, kuna taarifa toka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, alikuwa ameomba pita ila kwa umuhimu umeniona mimi nashukuru. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa, mawazo yake ni mazuri na Mheshimiwa Spika, hili ungeliunga mkono ili tukawekewa kipimo pale, lakini wakati tunafanyiwa hivyo, kwa takwimu zinaonyesha kwamba hata wanawake wale waliokeketwa nao wanaongoza kwa kuambukiza ukimwi. Kwa hiyo wakati wanaume wakikaguliwa hilo, na wabunge wanawake na wao wakaguliwe pale mlangoni.
Mheshimiwa Jackline, muda wako ulishapita, tunashukuru sana. Leo hii kamati ya masuala ya ukimwi inataka kutuletea, inataka kumpa hali ngumu sana spika ya kuanza kufanya ukaguzi ambao hajawahi kutokea. Sijui tutatumia methodology gani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.